Na malengo ndio sehemu ya kwanza ya kiongozi wa kanisa. Lakini kuna watu wengi wanapanga mambo. Unaweza ukawa unapanga mradi wako wa shamba, unaweza ukawa unapanga namna ya kumaliza nyumba yako. Lakini tunachokipanga katika mafundisho haya ambayo tunaendelea nayo, tunajipanga namna ya kuifanya kazi ya Mungu. Hatuwezi kufanya kazi ya Mungu bila kuujua utume wa kanisa. Na utume wetu wa kanisa unapatikana katika kitabu cha Mathayo kama jinsi tunavyojua, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Na hiyo ndio kauli mbiu ya kanisa kwa miaka 5 katika ngazi ya ulimwengu. Nitakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoja niseme 1 2 3. Nikisema nitakwenda, nyinyi mnasema kufanya wafuasi. Nitakwenda. Nitakwenda. Huo ndio ujumbe ambao kanisa linatembea nao, na ndio ujumbe utakaokuwa nao kwenye makambi, na ndio ujumbe utakaosafiri nao kwa muda wa miaka 5. Huu ni muda wa kufanya wafuasi. Kanisa limeelekeza uelekeo katika kufanya wafuasi, pamoja na kutembea na ujumbe wa onyo. Wale wanaosikia onyo wakikubali, tunawafanya kuwa wafuasi wa Yesu Kristo, ili sisi na wao tuweze kuokolewa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utume wa kanisa letu upo hapo katika kuwafanya wafuasi, na kwa sababu hiyo tulijifunza kulitambua kanisa kama jinsi jana tulivyosema. Namba 1, tuliona kwamba kanisa ambalo ni la Mungu, kanisa linaloitwa kwa jina la Mungu, namba 1, lipo kwa ajili ya kupambana na nguvu za giza, lipo kwa ajili ya kupambana na milango ya kuzimu, lipo kwa ajili ya kupambana na mamlaka za giza ambazo siku zote zinakuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Namba 2, mzee wa kanisa nikasema hakikisha kanisa lako linaufunua ukweli wa Mungu kwa ulimwengu mzima. Biblia lazima ijulikane na ninyi mjulikane ni watu mnaobeba nuru ya Biblia. Kwa hiyo kama malengo yenu ya mwaka huu hamna hii kitu hapa, mtakuwa hamjafanya chochote. Lakini pia tukaona namba 3, mzee wa kanisa, iwapo hautahakikisha kanisa lako na washiriki wako wote wanamfunua Mungu na uweza wake na neema yake inayopatikana kupitia Yesu Kristo, basi utakuwa huna kazi na hakuna chochote ambacho mwaka utaisha useme umefanya, kwa sababu huo ndio wito wa kanisa la Mungu. Namba 4, tukasema iwapo kanisa lako, mzee wa kanisa, litamaliza mwaka huu wote alijahubiri Injili, basi uzee wako utakuwa unahesabu unasoma 0. Na namba 5 tukasema iwapo unao washiriki ambao matendo yao hayamtukuzi Mungu, ukakaa na mashemasi vizuri, mkaelekeza namna ya kushughulika na washiriki ili waweze kurejesha tabia zao, matendo yao yaanze kumtukuza Mungu, utakuwa hauna kazi kwa mwaka huo, utakuwa umehesabiwa umefanya hasara. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tulijifunza katika siku ya jana, mambo makuu 4. Kwa hiyo tuliishia hapo, tukasema sasa wewe ni mzee wa kanisa, umeshaelewa hivyo vitu ambavyo ndio unapaswa uvitende. Sasa unatakiwa uandae programu ya kitume ambayo itakuwezesha kutenda. Na programu ya kitume namba 1, wewe kama kiongozi hakikisha una mawasiliano na Mungu wako, kwa sababu huwezi ukaenda kumponya mtu mwingine wakati mawasiliano yako na Mungu ni mabaya. Kama Roho Mtakatifu anakushuhudia mambo mabaya kwenye nafsi yako, huwezi kwenda kumhubiri mtu mwingine. Kwa hiyo namba 1, hakikisha mahusiano yako na Mungu yamekaa sawa. Alafu ukimaliza, hakikisha unalichunga kundi ulilokabidhiwa vizuri kama mzee wa kanisa. Ukimaliza unahakikisha sasa unalipanga kanisa, kwa sababu washiriki wamepona na wewe umepona. Umewaelekeza katika kumtukuza Mungu na wewe mwenyewe unamtukuza Mungu. Hivyo sasa mnatoka kwa pamoja kupeleka Injili ambayo haitakuwa na upinzani, kwa sababu hao mnaenda kuwashuhudia watayashuhudia matendo yenu, na hivyo watakuwa na hiari ya kujiunga na kanisa lenu, na hivyo utakuwa umemaliza kuifanya kazi ya utume, na utendaji wako kama mzee wa kanisa kwa mwaka 2021 utakuwa ni utendaji bora kabisa.
Na jana tuliishia hapa, tukaangalia sasa mzee wa kanisa unawezaje ukatenda kazi, kwa sababu kanisa linahitaji pesa, kanisa linahitaji vitendea kazi, kanisa linahitaji watu kwa ajili ya kufanya kazi ya utume. Unatakiwa kutumia hekima ambayo sio ya kutawanya, bali ni hekima ya kukusanya. Kwa maana kwamba unahakikisha unawafanya washiriki wote wanakuwa karibu na wewe, wanakuelewa. Washiriki wote wakishakuelewa, basi hatua ya kwanza unayofanya ni kuhakikisha umewapa chakula ambacho kitawasababisha wawe na afya ya kiroho, wawe na makuzi ya kiroho. Wakishakuwa na makuzi ya kiroho, basi utakuwa umeshajipatia watendakazi ambao hawana hiana katika kazi. Nao watendakazi kwa sababu wamekuwa kiroho na wako tayari kufanya kazi, hawataona shida kutoa fedha zao, hawataona shida kutoa vitendea kazi, hawataona shida kutengeneza mfumo thabiti wa uendeshaji kama jinsi jana tulivyoona. Na hivyo sasa utakuwa umekamilisha malengo ambayo ukikosa haya malengo mangapi? 1, 2, 3, 4, 5. Ukikosa hayo malengo matano, wewe mambo yako ni magumu. Lengo la kwanza, uwe na kanisa ambalo washiriki wake wamekuwa kiroho. Lengo la pili, kutengeneza watendakazi, kwa sababu watakuwa ni watu wa kiroho, hawatakusumbua katika utendakazi. Lengo la tatu, kutafuta fedha. Lengo la nne, vitendea kazi. Lengo la tano, kutengeneza mfumo thabiti wa uendeshaji. Sasa kazi hii mzee wa kanisa unafanyaje? Naomba mnisikilize vizuri hapa. Ukitaka kufanikiwa, kila mwezi hakikisha kwenye ratiba, wekeni kwenye ratiba, isitokee ile ya kushtukizana ile. Weka kwenye ratiba kila mwezi kwa muda wa masaa yasiyopungua 3 au 4, wazee wa kanisa na katibu wa kanisa wakutane kwenye kibaraza ambacho kinaitwa kibaraza cha wazee, kwa Kiingereza kinaitwa Elders Council. Hicho kibaraza ni cha kupitia mambo, kuwekana sawa, kujiandaa kuja kuitisha baraza la kanisa. Na hilo baraza la kanisa litakapokuja kuitishwa, ajenda mlishazicheua, kila mtu anajua kitu ambacho anacho, na ikiwezekana karani, naomba uchukue hili nalo likusaidie. Ajenda hazitengenezewi kwenye baraza. Ajenda haziulizwi pale kwenye baraza, wala wajumbe hawapaswi kuzijulia ajenda wakati kikao kinaanza. Wajumbe wanapaswa wazijue ajenda wiki moja kabla, ili kama wana mambo ambayo ukishamjulisha unawatumia, lazima katibu wa kanisa uwe na namba za wajumbe wote wa baraza la kanisa. Mnapoitana ninyi kibaraza cha wazee, mnakuja kujadili ajenda za kupeleka kwenye baraza la kanisa. Unampigia simu mchungaji wako, unamwambia tuna kibaraza siku fulani, tumeona tuwe na kibaraza, ajenda zetu ni 1, 2, 3, 4. Lakini mojawapo kati ya hizi ajenda tunakuomba utupe ushauri katika hii, au ikiwezekana uje mwenyewe, kwa sababu huenda zitakuwa zina utekelezaji au maagizo kutoka juu. Kwa hiyo mkishakubaliana hizo ajenda, katibu akiwa ni mwandishi wa hicho kibaraza, wazee wakiwa ni wa kujadili hizo ajenda, mmekubaliana ni ajenda 10, mmeshakubali hizi zinapita, mmetafuta pia ushauri wa mchungaji na mmeshauriana na mchungaji vizuri, ndipo sasa mnampa agizo. Mzee kiongozi anampa agizo katibu aweze kuziandika hizo ajenda na kuzituma, kuwapa memo wajumbe au kuwatumia kwa message. Sasa kwa hiyo unaweza ukaamua aidha katibu andike karatasi ndogo, kwa sababu itakuwa ni wiki, siku ya Jumatano wajumbe wote wanasambaziwa, au kuwepo na grupu la La wajumbe wa baraza la kanisa, au wajumbe wa baraza wawe makini wakati wanapopokea message waisome bila kuifanyia chochote. Kwa hiyo yule mjumbe wa baraza anaposoma, unamweka katika mazingira mazuri ya kujipanga atakavyokuja kuchangia, ya kujipanga jinsi ambavyo ataboresha hiyo ajenda, na huenda akapata njozi kubwa, kwa sababu wazee wa kanisa ninyi mnaweza msiwe na mapana hicho mnachoenda kujadili, lakini washiriki wanakuwa na mapana. Mkiwapa hizo ajenda wiki moja kabla, wanakuwa wamejipanga katika hizo ajenda, na wanapokuja wakijadili, watajadili kitu chenye msimamo, na tayari utakuwa umeshapata kitu kilichoshiba. Kwa hiyo katika haya mambo matano ambayo tumeyasema, ambalo la mwisho ni mfumo wa uendeshaji. Hapa tunazungumzia sasa mfumo wa uendeshaji, kwa sababu washiriki wameshakuwa kiroho, watendakazi umeshawapata kwa sababu Roho anawaongoza katika kutenda kazi, wametoa rasilimali fedha, wametoa rasilimali vitu, kwa maana vitendea kazi. Sasa wanaweza wakatoa, lakini mfumo wa uendeshaji ukawa ni mbovu. Sasa mfumo wa uendeshaji unatengenezwa kwenye baraza hili linaloitwa Elders Council. Na hilo baraza si kwamba kuna mzee mwenye sauti kuliko wengine kwenye hilo baraza. Wazee wote wanakuwa na usawa katika utendaji. Kuitwa mzee, kuna watu walikuwa wanasema kuna mzee kiongozi na kuna mzee wa kwanza. Sasa hakuna lugha inayosema mzee wa kwanza, ila kuna lugha inayosema mzee kiongozi. Tunaposema mzee kiongozi, huyu ni kiongozi kwa maana wakati wa kuitisha kikao yeye ndiye anayewajibika kuitisha kikao, kwamba wazee tukutane tujadili ajenda. Lakini kwenye kujadili ajenda hawezi kufika mahali akasema mimi nimesema ni 1 2 3. Hapana. Ajenda zile zinapojadiliwa zinatoka na msimamo wa mawazo kwa wazee wote wameafikiana. Kwenye hilo baraza wakikataa, wamekataa wote kwa pamoja. Wakikubali, wamekubali wote kwa pamoja. Kwa hiyo haipo sauti ya kuja kusema kwamba kwa kuwa mimi ni mzee kiongozi nimesema 1 2 3 afu ikawa hivyo. Hapana. Mzee kiongozi anabaki kuwa kiongozi wa kuitisha mabaraza, kukalia hayo mabaraza, na pamoja na kukalia mabaraza anakuwa ni sauti ya wazee wengine. Hata sema kitu ambacho amekitoa yeye, bali akitangaza ametangaza makubaliano ya wazee wote pamoja na karani wa kanisa. Kwa hiyo jambo hili likae vizuri ili liweze kueleweka. Kwa hiyo ina maana atakaposema mzee kiongozi, kanisa litasubiri mzee kiongozi atangaze jambo, lakini anapotangaza halitakuwa geni kwa mzee mwingine wala mzee mwingine. Mfano Oresti anapokuwa anatangaza jambo kama mzee kiongozi, hilo jambo haliwezi kuhojiwa na Tobi wala na mzee Masenge, kwa sababu wameshajadili na wanajua litatangazwa. Ndivyo utendaji unavyokwenda. Kwa hiyo hakuna mandate kwamba sasa mimi nimesema 1 2 3 afu ikafanyika hivyo. Kila kitu kinafanyika kwa vikao, na hivyo ndivyo ambavyo hii baraza linaloitwa Elders Council linafanyika. Na baraza hili ukisoma mwongozo wa wazee linakaa kila mwezi, lakini pale ambapo kuna ajenda imeibuka ya ghafla lazima likae. Kwa hilo ni baraza la wazee, na wanapokuja sasa kwa wajumbe, karani hakikisha kwamba ajenda zako hazitafutiwi ofisini asubuhi. Ajenda zinakuwa zimeshajadiliwa wiki moja kabla ya kikao, na zikishachujwa na wazee, zile zinazokwenda kwenye baraza lazima ziwafikie wajumbe wawe nazo wiki moja kabla. Na ikiwa kuna mtu yeyote mwenye swali na hiyo ajenda anaweza akakuuliza, ili mtakapokuja kukaa kwenye baraza kuepusha maswali na migongano na nyongeza ndefu ambazo sasa mtu anatafutia mawazo hapo hapo na utekelezaji wake unakuwa mgumu. Haya malengo, tumezungumza malengo katika mambo yake matano ambayo umeyaandika. Sasa haya malengo, namba moja, wakati unatekeleza haya malengo, gundua njozi. Gundua njozi ya kanisa na utume wa kanisa. Hiyo tunajua. Lakini namba mbili, elewa kanisa lako na jamii inayolizunguka. Lazima uelewe hii jamii inayowazunguka, wanavyowatazama ninyi, Na sasa muje na mpango mkakati wa namna ya kuifikia hiyo jamii bila kuwakwaza. Lakini hata kama kuna mshiriki ambaye anaonekana kuwa changamoto, mnatafuta mbinu ya kumfikia huyo mshiriki ili asiendelee kulisababisha kanisa liendelee kutukanwa. Namba kingine anasema endeleza mpango kazi wako katika utendaji. Wakati wote hakikisha vitu vyote ulivyo plani kuvifanya kwa mwaka mzima au umeviplani kama wazee kuvifanya kwa mwaka mzima, uwe na notebook ambayo inakukumbusha mara kwa mara. Wakilisha mpango kazi wako kwa kanisa. Ndio maana tunakuja sasa kwenye baraza la mipango. Hizo hatua nyingine zote zishafanyika, tunaingia kwenye baraza la mipango na kufanya haya mambo ya kutathmini. Ni nini kinatathminiwa? Namba moja, tathmini programu za kuboresha ukuaji wa kiroho wa washiriki. Hiyo ni namba moja popote unapoenda. Yaani ukiona kanisa limesimama, jua kuna wagonjwa wa kiroho. Sitisha vingine, anza kwanza kushughulikia ni wapi injini ina hitilafu. Ukishagundua hitilafu iliyoko kwenye injini, nenda kaitengeneze, kwa sababu una mafundi mekanika wengi. Kuna nani? Kuna mkuu wa huduma, huyo ni injinia mkuu. Lakini kama ni masuala yanayohusu kukwama katika uinjilisti, lakini kama ni masuala yanayohusu kukwama katika tabia za washiriki, kuna makanika, kiongozi mkuu wa makanika anaitwa shemasi mkuu wa kanisa. Anapanga timu yake, anamtafuta shemasi wa mtaa, wanaanza kwenda kushughulikia ni kifaa gani hiki ambacho kinasababisha gari haliendi. Mkishakikuta, si unajua vifaa vingine unakitoa tu, unakisafisha vizuri, unapiga, hata kama ni cha kuongezea kidogo kimelikalika, unasema ni unafili pale, unarudisha, gari linaendelea. Ndivyo ambavyo tu, kama vile gari linavyoenda ndivyo na kanisa linaweza kwenda. Alafu kukuza tabia ya kiungu kwa washiriki, kujengana kitabia kama familia ya kanisa, kueneza imani yetu kwa lengo la kuongoa roho na kuliongeza kanisa kupitia matendo mbalimbali ya uinjilisti, matendo ya huruma na vitu vingine. Kwa hiyo kuna kuhakikisha hawa waliopo upotezi hata mmoja, lakini unafanya juu chini kuliongeza kanisa kwa kuhubiri wengine waingie ndani ya kanisa, na kwa kufanya hivyo tunaweza tukapona. Namba 2, programu ya kuandaa watendakazi ili kuwajengea uwezo wa kutumika. Lazima ushughulike na watendakazi wapate uwezo wa kutumika kama jinsi tunavyoleta semina hivi. Waliomo wasio na uwezo, aidha kukuza vipawa na talanta mbalimbali za washiriki. Lakini namba 3, usisahau programu za kuwezesha upatikanaji wa fedha. Tunacheza cheza kwenye ule ule mpango, hatujatoka. Ukuaji wa kiroho, watendakazi, alafu unaendelea sasa. Tumeingia kwenye utekelezaji sasa, unaanza kufuatilia. Jamani, tunafanya nini hapa kwenye swala zima la kuandaa watendakazi? Tunatafuta watu wanakuja wanaleta semina, lakini tunaleta semina kwa sababu watakuwa wameshafundishwa katika muktadha wa kukua kiroho. Wakishaleta semina, wafanyakazi wakishakuwa tayari kufanya kazi, talanta zao zimekuzwa, basi tunaanza kuangalia tunapataje fedha katika namba 3. Alafu namba 4, programu za kuwezesha upatikanaji wa vitendea kazi kwa ajili ya kazi ya Bwana, kama jinsi sasa hivi tunavyohangaika kutafuta PA system kwa ajili ya uinjilisti. Nilikuwa namwambia mzee Oresti, mimi ninavyojua kwenye akili yangu, huu mwezi wa pili ukiisha, mwezi wa tatu mwanzoni, lazima tuwe na vyombo, na ninajua tutavipata kwa sababu Bwana bado anatupigania. Kwa hiyo tunahangaika sasa kutafuta vitendea kazi. Sasa hivi kanisa tunalo liko vizuri, tumebakiza PA system ambayo tunatakiwa tuifanyie kazi. Kwa hiyo unaona mambo yanakwenda. Namba 5, sasa unaingia katika programu za kuelimisha kanisa, kutenda kwa pamoja. Hapo unaingia kwenye sera na taratibu ili kanisa lijue kwamba hii ni taasisi, kulijulisha kanisa sera za kitaasisi katika ngazi zote za kanisa kiulimwengu mpaka kanisa mahalia, kuondoa migongano baina ya washiriki isiyoisha, kuhakikisha tumekaa sawa. Hiyo yote ni kazi na njozi za wazee wa kanisa. Mkitaka kuboresha vizuri kazi hii, msisukume mambo yote kwa pamoja. Munielewe vizuri.
Yaani msizisukume idara zote, hapana. Kaeni, gawaneni hizo idara. Masenge unachukua idara 4, Tobi anachukua idara 3, alafu mzee Oresti anachukua idara 5. Sasa sisi tunapokaa kama wazee tunakuambia ise, mbona hapo kwako idara mojawapo uliyochukua inakwama? Shida ni nini? Tunaanza kujengana sisi kwa sisi. Kwa hiyo tukishakuwa hivyo tunasukuma kwa kugawana majukumu hivi, kila mtu akabeba idara yake na kuanza kuisukuma. Wale wakuu wa idara watakuwa wameshaelewa ni nani anayesimamia idara zao na watakuwa wako tayari katika utekelezaji. Kwa hiyo kutakuwa hakuna mgongano, ila tunapokutana kila mtu analeta hoja na changamoto alizokutana nazo katika kuwasukuma wakuu wa idara kwenda kwenye kazi, alafu mnajenga kwa pamoja. Unakuta kanisa linatembea, wakuu wa idara wanatembea, washiriki wanatembea, na hivyo jina la Bwana linatukuzwa. Na kwa namna hiyo kanisa lenu linaweza likapata mbaraka wa pekee kutoka kwa Mungu.